Now, welcome back in the building then your Friday Night Live. Design kama tukio to the kill time like nobody's business.
Yeah, man.
Unatucheki live kabisa kupitia TV na unatusikiza live kupitia East Africa Radio right now. Unakuwa umetisha sana ku tune in. Tunataka tuiwashe weekend na hawa jamaa wana vibe ya kutosha sana.
Moko ndio ala kutosha kweli.
Bam.
Kama walichokifanya leo uwanjani. Ah, ni hatari.
Wale boys kabisa. Kiboko kabisa.
Umekubali show.
Ah, balaa kabisa.
Sure. Oya,
Right, Bibo.
Mambo mbaya.
una kitu hapo Usama. Utakuwa na jambo. Fanya jambo la moko hapa yani. Watishe kidogo kabla hii weekend jalala, maana kuna watu wamekataliwa, wamepigwa vibuti humu ndani.
Ah, wa kutosha.
Serikali kuu ya mizuka ya trap iko hapa kwa ajili ya kusababisha
Serikali kuu, yani jamhuri kuu kabisa.
True that, true that.
Na tambaa lelo lipo pale nje.
Yeah, tambara kubwa kabisa kwamba wazee tuko hapa leo.
umba.
Asante, asante, asante.
Kwamba wamekuja nalo sio? Tupo hapa leo.
Yeah.
Ningekuwa nataka Young King mwambie Faza Country nipatie. Mimi siufanye kama mnavyofanya nyie.
You know.
Haya, nimewatest kidogo. Au bwana.
Let's do this, let's do this.
Later.
Oh, Sama, let's do this, let's do this.
Yep. Yeah, we're always ready. Okay.
Yeah.
Yeah.
Let's go.
Okay. Yeah, kila kona kuna music lovers na kwenye game napoteka as brothers, nafanya cause naweza na napata fame kabata mixtape cover, respect to all four fathers, kisha ndo na step niwe rana na so kama mimi najikweza, then kama bema thiko better put it on mama.
Oh yeah. Ah yeah. Ah yeah. Ah yeah. Ah yeah. Oh yeah.
Life umechange kwa sababu ya glamorous, kila weekend now we looking so fabulous, nimechill kwenye street, hisia kwenye beat, nina pande mbili, rasa pia ni Babylon, wana China japokuwa big stars, vimba wima taki ama freestyle masnicho na pima ni kila kina cha vina na street na wapiga makina ndiga na pima na mawake wanaiga na kila take na kuwa hit, pull trigger was kuwa fasa Mr.
Okay. Okay. Woo. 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 Yeah. Ah yeah. Ah yeah. Let's go. Let's go. Yeah.
Quit downtown city where you at brother from another mother kwenye Maybach, chapa mboko mbele mbele kisa hii track, cheza kama bedi pele counter attack, emo na money, what's up, what's up, what's up, what's up, aje,
Bow. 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 Yeah. Ah yeah. What you got, man?
Country hajakusikia mimi.
Mimi.
Mwache country apite humo.
yeah,
All right.
okay, bow,
Yeah. Yule boy. Listen. Ngoja tuanze na katiba now. Kauna njaa pote shiba now.
yeah,
Menu imeandikwa timu la Country Wizzy tata kwa madiba now.
kwa madiba now,
Tanzania kwenye map now.
bow, yeah,
Yule boy is the rap now. Rappers wako hawaonekani wote nshawaficha kwenye kwapa.
kwenye kwapa tani umenipata now, bow, bow, yeah, mimi ndo rapper siye nata now, you know,
Nadhani imenipata now, yeah, nadhani imenipata now. Mimi ndo rapper si nata now, mimi ndo rapper si nata now. Ilala Temeke na Kino. Tunenda jino kwa jino.
I won't
Sesi fikile Mzanzi Madiba tushamwaga wino kwa easy kwa hivi.
win, I won't, yeah, okay,
You got to know now I'm busy, I'm busy, I'm busy na show. Sa easy nilipo unipati bro. Young rich nigga, then I have to go. Ah, I hate it, okay, keep talking. Funga domo lako kinikuta I'm smoking.
what, what,
Funga domo lako kinikuta I'm smoking. Funga domo lako kinikuta I'm smoking.
yeah, one time,
Yeah, you know how it feels. Mimi nataka wale wana keep it real. Nazipanga deals, nice stuff meals.
what, yeah,
I'm growing, got a side, mimi na pay bills. Mana mimi ndo yule boy mkali yo.
yeah, mkali yo, mkali yo,
Kwani wewe hujui una bali yo? Mimi na studio sikupali yo. Gaddafi wa mtaa mambo mbaya yo. I'm out.
yo, bow.
Naam, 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 naam. Unajua Moni baby yake iko hapa mjini.
Yeah?
Moni.
Girlfriend wake Yuko downtown eh?
Iko mjini.
Naam, naam kabisa.
Lakini Nancy
Yule boy.
iko German. Nancy Campbell.
Ah, shemeji yetu kama mtoka toka kidogo eh?
Unawezaje kuhandle bro hiyo situation eh?
Mimi Mnyamwezi bro. I'm telling you.
Nilijua tu kauli itakayokuja ni hiyo.
Yani ukigugo wasanii wote wa Bongo.
Kauli nilijua itakayokuja ni hiyo, mimi Mnyamwezi.
I'm telling you, I'm telling you man.
Kwa hata mahusiano yetu Kinyamwezi.
Yani unaona Nyamwezi anavyofanya, like you can see DJ Khaled anatoka anaenda kutengeneza album Jamaica anakaa.
Kwa hiyo ukichiti fresh tu usio Mnyamwezi.
Bro, I don't cheat, man. I'm chilling. I don't cheat. I'm chilling.
Si Mnyamwezi, you know you cheating Mnyamwezi.
Bro, I'm not cheating. I'm chilling. Yeah.
I see you, bro.
You know what I'm saying? Believe that, man.
Mbona kama umeununua ugomvi hivi wa country kwa Ching Busy Moni, you know?
Kwenye Planet Bongo pale nilisikia sikia namna hivi.
Ulisikia ile. Kwa sababu sasa hivi
Unaona ugomvi kivipi?
yani kama ile beef ya mwana na Busy.
Na kaambia mkubwa.
Actually, haikuwa beef. Unajua beef is when somebody trying to attack you back. Hiyo ni beef, lakini
Okay, you guys mna attack back lakini not directly.
no, mimi namwadhibu mtoto.
Sasa okay fine.
Hawajibu mimi.
Mimi si attack, namwadhibu mtoto.
Kwa nini ameingiza verse hiyo, kauli hiyo pale? Moni.
No, actually that's hip hop. Mimi naweza nikamjibia hilo. That's hip hop.
Mbona em relax basi.
Okay.
Yeah, let Moni talk to that.
Okay.
Kwanza nafikiri kuhusiana na disrespect ambazo zimewahi kutokea kuja kwa upande wangu mimi ndo nilizozijibu kwenye ile verse, umeelewa? Kuhusiana na kwamba na comment yake kuongea kwamba sisi tunafanya cap music, umeelewa? Na tulivyo Google tukaona kwamba Cap music, yani kwamba muziki ambao make sense, unajua muziki ambao una maana. Sasa sisi tukisikiliza topic za ngoma zetu tunazofanya, tunaona kuna vitu vina maana, umeelewa? Kwa hiyo sasa tukaona basi sio issue, lakini tunataka kuongea vitu ambavyo viko vina exist kuhusiana na kama watu kama hivyo, watu kukataa origin zao au sehemu wanazotokea, umeelewa?
Sawa.
Mkubwa wa ushoto.
Okay, fine.
Yeah.
So Busy tunamweka category gani kwenye muziki huu wa trap?
Kuhusiana na nini?
Awe ndo no cap.
Ujue muziki ni vita, kila msanii anajiita yeye namba moja, you understand? Kwa hiyo kusema kwamba
Au yeye ndo no cap?
Labda mzangu.
tunamweka kwenye group gani, hilo group la anajiweka yeye mwenyewe kutokana na muziki wake anaofanya, sio mimi.
Unajua hata Young Lunya ile siku ile alikuja hapa akasema nani Msodoke
Bow.
Ni rapa fulani kilo safi.
Fafi, afu mwishoni kuna kisauti kinasikika hey, yani kama vile
Yani fresh yani poa ni.
ukiwa kama father
Lazima tukuletee hizo kesi.
tukuletee hiyo watoto saizi na wenyewe wameanza kupigana wao kwa
Bow.
Yeah.
wao. Wewe unaizungumziaje hili swala sasa?
Yeah, kuhusu nani na nani sasa hapa? Mimi niko tayari kukujibu unachokihitaji.
Basi twende
Twende proper kabisa.
Yeah.
Yeah.
yani Young Killer, I mean Young Lunya yani kwenye ile freestyle yake. Kuna ile rap yani anakuambia Young Killer rapper fulani kilo safi.
Rapper fulani hivi kiroho safi.
Yani kama kamshikilia ni mshikaji fulani tu hivi, yani ni rapper fulani.
Afu
Yeah, inawezekana kwa sababu alichokimaanisha ni kwamba akasema yeye ni mkali kuliko yeye, ila Young Killer ni kama mkali afu anahisi kama vile bado kulingana na vile ambavyo ana points zake, kwa sababu yeye anachoamini ni kwamba anaweza akafanya trap, anaweza akafanya kila aina ya beats, umeelewa eh? Lakini still Young Killer ni mkali katika vibe ambayo anakuja nayo kila siku na muziki ambao anaofanya, ndio maana anaweza kumaintain. So hiyo ni katika hali ya ushindani.
kwa nani mkali kwako wewe hapo?
Nani mkali kati ya Lunya na Young Killer?
Young Killer.
Young Lunya noma.
Ha?
Yeah.
Okay. Alright, Country Boy na video mpya, if you guys didn't know, now it's time to know. Tell us about it.
Hii ngoma inaitwa Yule Boy. Actually it's the song ambayo imebeba album yangu. Because na drop album yangu mwaka huu on my birthday tarehe 15 November. So nimechagua hii nyimbo kwanza, tunarudi kule kule kwa wale ambao wanasema no cap. Ukisikiza hii ngoma utaweza kujua kabisa kwanza flows, lakini pia sio tu flows, watu wanadata na midundo, lakini sio tu midundo, kuna message ambayo imeongelea kujijua kama msanii, thamani yako, au kujijua kitu ambacho unakihitaji katika maisha kila siku. Kuna muda watu wana risk kwa sababu tu kutaka fame na kuna maisha mengine baada ya fame.
Yeah. Okay.
So tunataka tukumbushane kama ilipi inabidi ukatae mzee.
Press play hapa.
Umeelewa?
Yeah.
Let's get it.
Yule boy.
Yeah.
Osandaka lawe, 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 Osandaka lawe, lawe, lawe. Yeah. S2 Keys back on this one. This one. Y'all already know. No. It's Rooftop ENTV.
Yeah, ngoma ambayo itabeba album ambayo design kama on birthday inabidi idondoke album yetu hivi.
Tarehe 14 mwezi wa
Tarehe 15.
Tarehe 15.
15 mwezi wa 11.
Yeah.
Ni ngoma kubwa sana by the way na ni video kubwa sana. Maeneo ilikuwa ni wapi? Naona mimoshi na nini.
Ile sio Mimoshi actually, pale ndivyo palipo automatic. Kule ni Pugu mwisho kabisa, sehemu ambayo wanajenga zile treni za mwendo kasi zile.
Yeah.
Umeelewa? So kule tulifuata masharti kidogo, tukaongea na serikali, tukapata ruhusa ya kushoot. So you can see haina haja ya kwenda hata Dubai, si majangwani jangwani. Yaani ule hatujakoka moto, hatujaenda na gas machine, everything is there automatically.
Bwana
Yeah.
Alright. Nice, nice.
hatari kabisa. Nitazungumza na mzee wangu Miss Kigwangalla, ataangalia hii video aone kama kuna jambo lolote aweza akasema, kwa sababu umekuza utalii, umenishawishi na mimi kwenda huko Pugu.
Yeah. Nadhani. Yeah. Yeah, pazuri sana, big time.
Utaibuka Pugu.
Big time. Alafu unajua sasa hivi hamna foleni Dar es Salaam. Yeah, Dar es Salaam nzuri bro.
Hatari kabisa.
Yeah.
Ai, oi, inabidi tudondoke na huu mchongo right now ili upate nafasi kujua design kama kibiashara
Yeah.
Zaidi.
zaidi. You know what it is, right?
Yeah man, kibiashara zaidi mzee wangu.
Yes. Oya, Wakabet wanaendelea kutisha. Wakabet wanaendelea kukuambia kwamba kwa sasa una uwezo wa kutengeneza mpunga kwa kupitia mkeka ambao unaweza ukashinda mpaka milioni 3.
Nyingi. Hatari.
Kwa dau la shilingi 200 tu mzee.
No.
Ingia Wakabet chap chap right now kwa kubofya waka.bet, easy as that. Wakabet pia wanakupa rekodi ya kwamba wao ndo wanavunja rekodi, wanalipa pesa haraka sana kuliko kampuni zingine zote za kubeti.
Mzigo hapo hapo unaingia.
Yaani hapo mkeka wako ukidondoka tu, hata iwe usiku wa manane umelala unaota umeweka mkeka, ukitoboa tu ni mpunga hapo hapo.
Mzigo. Ah bwana, leo hiyo kwa kuwa
Hamna mambo sijui nenda huku sijui nini, pochi lako tu linakuwa lishajaa.
Na leo hali yangu mbaya itabidi nidumbukie hiyo.
Kwa Wakabet hawashikiki mpaka sasa hivi. Unasubiri nini? Kwa sababu mpaka sasa ndo kampuni pekee ambayo odds zake ni kubwa kuliko wengine wote ambao washawahi kufanya. So usisubiri kusimuliwa, chap chap pakua application au faili ya Wakabet kwenye simu yako ili uweze kufanya maajabu. Hii ni time ya kucheck video nyingine pia ambayo inadondoka kwa siku ya leo ikiwa inaenda kwa jina la
Moto la moto la moto, brand new video, au sio bwana? Director Nicholas, au sio bwana? Hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa, au sio bwana?
Yeah.
Ma location sasa hivi yanapatikana hapa hapa, tumeshuti Mbweni huko na ngoma imetengenezwa na Istukizi Zombie na tupo kwa ajili ya kuseti tempo, au sio, za madisco yote na masehemu yote ya kutana, kwa sababu unaelewa kwamba trap music ndio future sasa hivi, au vipi bwana?
Nzuri. Alright.
Yeah man.
Press play.
Yeah.
Delete.
Majengo sokoni music. I can, I will, I must, Dr. Mengi.